Hii ni laana, ni laana kabisa, tena ni laana iliyopitiliza. Haiwezekani tunafika hapa mnatoka mnaanza kukimbizana barabarani. Mnajuana nyinyi? Ndo kwanza nakufikisha hapa, hata hatujaongea kitu chochote, unatoka unakimbia. Wewe na wewe mbio unakimbia. Uone ni tatizo hilo? Mnashindwa kumheshimu hata ustazi. Mnashindwa kuniheshimu mimi. Kwa nini unashindwa kuniheshimu? Mnakimbizana tu ovyo. Mlikuwa mnakimbizana nini? Barabarani huko kama ndawazimu. Maana yake nini? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, ni huyu mtoto na si kitu kingine. Hizo mbio zenu subirini siku ya riadha muende. Mbele yangu sitaki kuziona tena. Nadhani nilikuambia nahitaji huduma ya mtoto. Na nilikwambia ili uje umpate huyu mtoto utalipa gharama zangu zote nilizomlea huyu mtoto mpaka hapa alipofikia. Lakini kwa sasa nimesitisha. Sitaki tena huduma zako. Wala sitaki tena umlee huyu mtoto. Kwa sababu hii nimemleta mtoto kwako na kukabidhi umlee. Nimemlea miezi 9 mpaka hapa alipofikia. Kakaa tumboni peke yangu mpaka hapa peke yangu, lakini leo hii baba nimekuletea mtoto wako na wewe umlee ili na mimi nihangaike na majukumu yangu, tusaidiane mzigo.
Naomba nisikize ustazi, nakuheshimu sana. Ushanielewa? Mimi huyu mtoto simtaki, hana adabu.
Hana adabu vipi wakati wewe umekutana naye siku ya leo? Kwanza unatushangaza, imekuwaje leo unamkimbiza mtoto wako? Shida ilikuwa nini?
Ya, unajua? Inawezekana labda kama umenielewa vibaya. Unajua mama alivyomlea mtoto peke yake, siku hizi anajiita single mother. Kuna malezi wanawapa ya kudekeza. Kwa hiyo nilikuwa na hisi atakuwa nayo. Lakini anyway tuache, tunaweza kuchimbua vitu vingine ambavyo havina maana. Kikubwa kama kaamua yeye mwenyewe kumleta, basi mimi nitampokea kama mtoto wangu.
Sawa, mama, naomba ushushe tempo yako ya chini ili tuweze kuzungumza kwa amani. Sasa bwana Kalokola, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mama amepata tabu kumlea huyu mtoto ndani ya miezi 9 akiwa katika tumbo lake. Na kwanza unatakiwa umshukuru sana huyu mwanamke. Kwa sababu wamama wengi hivi sasa wanawakabidhi watoto baba ambao sio kwao. Lakini yeye kwa kuheshimu na kuheshimu thamani ya binti yake amemchukua, amekuletea kwa baba halali ambaye ni wewe bwana Kalokola. Na kuomba mzee umchukue mtoto wako kwa wema na uweze kumlea mtoto wako kwa wema. Ikiwa hakupata mapenzi udogoni mpaka hapa alipofikia, huu ni wakati sahihi wa yeye kuishi na baba yake, apate penzi la baba, kwa sababu muda wote alikuwa na mama. Sasa umzigo tuutoe kutoka kwa mama tuulete kwa baba. Sasa hivi ni zamu yako wewe kumlea binti yako katika nyakati zilizobaki. Muhimu mama, muhimu baba, msilumbane ili muweze kutengeneza malezi mazuri kwa binti yenu. Nadhani tumeelewana eh?
Shehe, mimi nimekuelewa. Lakini nikuombe kidogo tuongee. Ndio tuongee kidogo pembeni. Shalimaliza hilo, naomba tuone kidogo. Tuongee kidogo sasa. Asishaelewana. Nakuomba kidogo refu. Sawa, good. Shehe wangu, mimi na wewe ni marafiki. Lakini kitu ambacho waga unanishindwaga kunielewa. Shongozi ukaa muda wote amsifia mtoto wa kike. Wewe unajua mimi kanifanya nini mpaka nakuja kutoka? Wewe unajua story yangu? Mimi zamani nilikuwa naitwa Karo Doni. Karo tajiri. Huyu mwanamke ndo kachangia katika swala kunifilisi. Mimi nimiliki meli mimi.
Unamjua huyo mzee? Asa kama humjui kwa nini tumefika hapa mkaanza kukimbizana?
Mimi sijui, nashangaa tu mwenyewe kaanza kuni.
Wewe
Unajua mimi nilikuwa naishi naye, unajua ndo kanifilisi. Ulikuwa unajua mimi kama nimenunua ndege. Mimi nilikuwa namiliki ndege. Mimi nilinunua meli. Kanichuna huyu mwanamke huyu.
Unajua ndugu yangu bwana Kalokola, kosa lako kubwa wewe hupendi kuambiwa. Upendi kabisa swala la kuambiwa, lakini katika haki si lazima tuisimamie haki. Hatuangalii mtu huyu fulani, huyu rafiki yako, huyu mzazi wako, inasimama haki pale. Hatuangalii kwamba huyu ndugu au rafiki, wala hatuangalii jinsia kwamba huyu wa kiume au wa kike. Pale tunaisimamia haki.
Tumefika amekusemesha chochote? Si wewe umeanza kukimbia? Aisha.
Sema mama ni zile lenyewe linatisha lile. Lakini mimi sijui kwa nini hata nimekimbia, simjui.
Yule mwanamke hata kama alikuwa na mabaya yake huko, wewe na yeye mimi sikuwepo, lakini sisi tunaangalia katika hili alilotenda. Ametenda jambo zuri, amekuletea mtoto wewe. Alikuwa na uwezo wa kwenda mtoto wako kwenda kumuuza kwa baba mwingine, alikuwa anaweza.
Lakini akaona nimpelekee mzazi mwenzangu kwa sababu amekuthamini. Alafu bora zaidi amekuletea binti wakati majukumu yote kashamaliza, amekuletea binti mkubwa tayari. Inawezekana ukaja kula bata ukala matunda katika muda mfupi, binti mkubwa tayari ule. Unataka ufanyiwe nini bwana Kalokola?
Ila mama nakuomba kitu kimoja, kama vipi basi naomba tu turudi wote.
We, nini? Uende wapi? Hapa ndo umefika na hapa ndo kwa babako. Mzigo uliokuwa kwako nimemtua. Sasa abebe babako. Nimekubeba miezi 9 na miaka 24 kukulea. Sasa hii michache iliyobakia hapa sijui utakufa lini, ni zamu ya babako.
Alafu kingine nimekumbuka, kuna kitu mimi kimenichanganya sana na umenitengenezea mchoro mbaya katika fikra zangu.
Vipi hicho?
Yule binti alipoingia tu pap, wewe ukaanza kukimbizana naye. Kwa nini ukimbizane na mtu ambaye umekutana naye siku ya kwanza?
Ah, she. Hayo tuache.
Hapa tupo wawili, kwani usiniambie mimi yako?
Ah, nisikize. Unajua kuna vitu vingine au kuna mambo mengine hasa tukalili kile ulichokishauri. Tukalili pale pale. Umeshauri shauri mzuri sana. Haya mengine blash blash tena hayo.
Na hichi kinachotokea hapa ni laana. Hii ni laana ya ukoo wa babako. Sasa laana ile imekuwa kama tumekumbwa na jini kufika tu. Kamalizie laana zenu.
Basi sawa. Mizali umenifikisha kwa baba. Mimi nimekubali kubaki.
Haya na msingi. She tukazie pale kwenye kumlea. Si mkubali? Si mwanangu. Haina neno.
Ni rafiki yangu lakini una mambo mengi
Afanya kulea. Tukamatie kwenye pale kwenye mengine haya.
kwenye kule.
Achana nayo. She.
Jamaa ananitia mashaka huyu. Ila okay anyway.
Ili fundi kalipatia hii. Au karibu ndani. Ewe mtoto yule sasa hivi nataka mtu akijichanganya tu mimi niko naye. Sababu nikicheka cheka watoto wanaweza kawa wakapita nilipopita. Hapo kasikia dharau, wewe yule. Iko 1 2 3 akijichanganya tu. Kaisi.
Dada.
Umenistua.
Hii jamani pole.
Asante.
Kwani mimi na sura ya msiba au?
Hapana, ila tu namna ambavyo umeniita nimejikuta kama nimestuka hivi kidogo.
Samahani kidogo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daisha.
Aisha. Ah, ningekuwa na pesa nikuoe Aisha. Mtoto wewe sio mbaya lakini Mungu amekujalia vitu vingi ujue.
Kweli?
Una sura ya duara, macho kama mdoli, pua ya kunusa, mdomo wa kunyonya, shingo kama kitwiga, uko nyuma ndo babisa hata sisemi kitu. Mtoto kawa chambia mila.
Wewe
Kweli kabisa.
unanivuruga.
Mimi nakwambia sema ndo hivyo. Wanawake wazuri wanapata wenzangu tu.
Kweli?
Unafikiri kuna mwanamke mzuri kama kabisa nishubukie mtu kama mimi hivi?
Amna bwana, utawafuata wapo mbona?
Atamtambulisha vipi shoga yake? Mume wangu Jokeri, mdoli, kidondocha, ndio shida tena tena nyumbani.
Yaani umenifurahisha, nimejikuta tu nimefurahi kwa kweli.
Mimi nakwambia siku mimi kupata demo ujue teja hilo.
Kweli?
Na teja lilali hata sisi tunakuhimiza tu. Dia lala, dia lala. Ndio hapo kilala kaondoka na mashuka kama visibuza. Kweli.
Lakini umependeza kiukweli.
Na uzuri pia unachangia, nimekopi kutoka kwa marehemu babu yangu.
Kweli kabisa umependeza. Yaani umetokea bonge moja la wanasema ni handsome eh?
Handsome, handsome, handsome.
Handsome, umependeza.
Asante. Sasa ngoja yote 9 10 huko nilikotoka huku nimeacha unga nyumbani. Sema dagaa ndo zimekwama hapo. Unata jelo hapo niungie?
Yaani kiukweli leo sikutegemea kwanza kama nitafurahi hivi. Hapa nilikuwa naenda gengeni, nikachukue nyanya niende nikapike mboga, lakini ngoja tu hela nikupe wewe, sina budi.
Tafadhali. Kwa hiyo unakaa wapi?
Mimi nakaa kwenye kimtaa fulani hivi hapo nyuma, kuna nyumba fulani hivi ina kijimlango cha bati.
Ah.
Ndio ninapoishi pale.
Basi siku moja nitakuja kukusalimia.
Karibu.
Asante.
Basi bye.
Bye. Jamani, hao ndio zile mentali nataka kunitokea mie. Tungeumbwa kama kuku ingekuwa la jamani. Hapo nishamchukua mtoto. Kwea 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 kwea. Mayai tu tunataga, mwisho wa siku familia zinaendelea.
Baba, naomba nikuulize swali.
Haya ndio mambo nataka sasa. Tuzungumze kama baba na mtoto. Ama swali yako kila siku kesi zako je, sitaki. Ah, tuyajenge niambie. Alafu muda mwingine unakaa hivi, unajua unakaa na baba yako. Sio unakaa hivi namna gani hivi na huyu ndio muda gani kujistiri. Ushaelewa? Jistiri sasa hivi. Mimi nataka wewe mtoto bora kwa baba bora.
Ndio nipe hiyo hela kwenda kununua nguo za kujistiri. Mimi naomba nikuulize swali, japokuwa haya nilisha. Hivi baba ilikuwaje kuwaje mpaka ukaachana na mama?
Mwanza stori zako. Wewe sasa inabidi uniulize baba, wewe hapa tulipo kuna 1 2 3 4 5, anza kuniuliza stori za zamani.
Hapana, yaani lengo langu nataka kujua maanake mpaka umeibukia kwenye uhuni huo uliofanya, mwisho wa siku mpaka tumekuja kulala mimi na wewe baba.
Kimya.